Uliowasaidia kwenye mziki, uliowakuza kwenye mziki mpaka sasa wanadeliver kile ambacho ulikuwa unakihitaji, wanarudisha kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Bwana? Mimi nilikuwa nafanya muziki for fun, alafu pia mimi ndio nilikuwa nikisaidia. Sio madai ya Dynamo anayosema sasa hivi kwamba yeye ndio anasaidia. Kwa sababu mtu unayemsaidia hatakiwi kurudisha badali. Ukisaidia mtu asikupe badali. Lakini mimi nilikuwa nafanya kama msaada, nilikuwa nafanya na sihitaji badali. Kwa nashukuru Mungu kama wale ambao nimewasaidia kama walifanikiwa na wamefanikiwa, inshallah alhamdulillah. Hicho ndicho nilikuwa nikitaka kwamba wafanikiwe, wana maisha mazuri. Kwa mimi napambana kivyangu na wao wanapambana kivyao pia.
Umesema Dynamo sijui nini, Dynamo ndo nani?
Oh, mjui Dynamo?
Dynamo ndo nani kwenye mziki?
Ulizia huko mtaani utajua Dynamo ni nani.
Nimekutana na clip zako nyingi ukiwa unamsema Diamond Platnumz kwamba huyu kafanya hiki kafanya hiki, anasema anasaidia watu lakini mbona yeye kama ndo ananyanyasa watu. Nikasema nikikutana na wewe nahitaji kufahamu, wakati Diamond anaanza mziki, wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mpo pale, mmemuona akiwa anakuwa, kwamba kwa sasa hivi nilivyoona unafanya vile, nikasema ilikuwa inawezekana kwamba Ostaz Juma na Musoma akamcheki tu moja kwa moja Diamond, bwana mdogo wangu badilisha hiki na hiki na hiki kwenye industry. Ilishindikana hiyo
Kuna wakati mwingine, unajua kuna wakati mwingine ukimwambia mtu live hivi hawezi kuelewa mpaka utumie uende kisasa. Kisasa ndio inasaidia zaidi kwa sababu mtu anajua kiutandawazi kama yeye anavyofanya. Yeye baba yake tunaishi kama yeye anavyotaka. Kwa sababu kila anachokifanya anaweka mtandaoni. Kwa hiyo mtu yule lazima tuzungumze naye kama anavyotaka, sio tuzungumze kivingine. Umeona? Kwa maisha ya uongo, ya kudanganya ndio maisha ambayo mimi siyapendi, maana nikamsema sana. Ndio maana kwa mfano hapa juzi Dynamo alienda kufanya show Morogoro. Kuna kisichana eti kikatoka kikapita miguuni kikaenda kumlilia Dynamo, Dynamo nakupenda. Hebu jiulize yule jamaa sana mabodyguard yule. Maana mabodyguard ni nini?
kumlinda msanii.
Kumlinda. Kwa maana mtu asimfikie anaweza akawa na kitu kibaya, si ndio? Sasa yule binti amemfikia fikia vipi Dynamo akawazidi mabouncer wale mabodyguard? Sasa huo uongo ndio siutaki, kwa maana kile kisichana kimeshaandaliwa ili tuonyeshe watu kwamba anapendwa, watu wanalia wanatoa machozi, ni uongo. Ile ni kitu ambacho kimeshaandaliwa, kishatengenezwa. Dynamo yule binti apite, kwa hiyo mabodyguard wameshamwambia ukimwona yule binti msimguse. Kwa hiyo
Kumbe ulivyokuwa unasema Dynamo, kumbe Dynamo ndo Diamond.
sijui kama ndivyo ulivyoelewa. Mimi najua namjua kwa jina la Dynamo. Sasa kama ndiye mwingine sijui. Kwa hiyo Dynamo ana maisha ya kufeki sana, maisha ya uongo. Sasa anaona kama Tanzania bado wana tabia, unajua mtu ambaye asibadilika akili. Sio Tanzania zamani ilikuwa tunadanganywa tunakubali. Lakini yeye anafikiri mpaka sasa hivi Watanzania watakubali. Watanzania wameshatoka katika maisha hayo.